Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze somo la leo. Somo hili litakuwa ni la muda mrefu sana. Nadhani litachukua muda mrefu sana mpaka tutakapofikia utimilifu ambao Mungu anautaka kwa kila mtu ambaye anamjua na wale ambao wanaokoka na wale ambao wanarudi katika imani takatifu. Somo litakuwa linahusiana na Roho Mtakatifu. Somo litakuwa linahusu Roho Mtakatifu. Tunavyojua kwamba tunaishi nyakati za mwisho ambazo nyakati hizi ndizo zilizoamriwa na Bwana kwa habari ya mwagiko wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu, kwa habari ya kuenenda katika Roho. Ndizo nyakati ambazo Bwana aliziamuru katika maandiko matakatifu na kwa vinywa vya manabii waliotutangulia katika safari hii ya imani takatifu. Na kanisa lolote ambalo litakosa kuzingatia habari za Roho Mtakatifu katika nyakati hizi halitaweza kudumu. Haitaweza kudumu katika utakatifu, kudumu katika maombi, haitaweza kudumu katika imani, katika kufunga, katika uadilifu na katika utakatifu na haki. Hakuna kanisa ambalo litakosa kuzingatia haya na likaweza kudumisha kila ambacho Mungu alikusudia. Kwa hivyo nataka nizungumzie habari za Roho Mtakatifu. Nitaanza tangu kitabu cha Mwanzo. Nitaanzia mbali sana kitabu cha Mwanzo. Nitakuwa nafundisha pole pole kwa hilo jina la Yesu, ili kwamba kila mtu apate kuelewa nini cha kufanya, mambo gani ya kufanya, nini kifanyike hasa katika nyakati hizi ambazo tunaishi, na kwa maisha binafsi ya kiroho, kanisa la Mungu na katika kumtumikia Mungu. Unatakiwa uelewe Roho Mtakatifu katika maeneo mapana marefu na marefu, katika maisha yako binafsi, katika kanisa la Mungu, lakini pia katika huduma, namna ya kutumika katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo somo hili litakuwa ni zuri sana. Nafikiri katika masomo ya mtu kufurahia katika kanisa la Mungu, katika masomo ambayo mtu anatakiwa afurahie sana na kuzingatia ni masomo yanayohusiana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiye ambaye tuliachiwa kwamba tutakuwa naye katika siku zetu zote za kuwa hapa duniani baada ya kuokoka, na tutakuwa naye hata milele, kwa sababu yeye ni Roho wa milele. Atakuwa ndani yetu tukiwa katika maisha haya, na atakuwa ndani yetu tukitoka katika maisha haya, maanake ni Roho wa milele. Kwa hivyo nitaanza mbali sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Nitapenda mtu asome lugha ya Kiswahili ule mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili. Tunazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji.
Haleluya!
Mm-hmm.
Roho ya Mungu ilitembea juu ya uso wa maji.
Hakuna jina kama
Mm-hmm. Yangu inasema kwamba the earth was without form. Dunia ilikuwa haina umbo, and an empty waste, ilikuwa tupu isiyo na faida. Waste ni kitu ambacho hakina faida, tupu na isiyo na faida kweli. And darkness was upon the face of the very great deep, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi. Alafu anasema the spirit of God was moving, roho ya Bwana ilikuwa inatembea, hovering. Yangu inasema hovering, maana yake imetulia. Roho ya Mungu ilitulia juu ya maji. Anasema brooding. Roho ya Mungu ilikuwa imeweka vizazi, yani Neno brood katika lugha ya Kiingereza hapa Kiswahili maana yake katika tafasiri ya moja kwa moja ni vizazi. Brood ni vizazi. Sasa kwa maana nasema kwamba inaposema brooding ina maana kwamba roho ya Mungu ilikuwa imeweka vizazi juu ya maji. Sasa nitakwambia baadaye maana yake ya kuweka vizazi juu ya maji ni nini, kwa sababu kama inaweka vizazi ina maana kuna kitu ambacho kinahusika na kuzalisha na kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinahusiana na kuzalisha na kuendeleza. Kwa hivyo inasema kwamba na roho ya Mungu ilikuwa juu ya maji, over the face of the waters, juu ya maji. Na kwa lugha tafasiri ya kina ya Biblia, maji yana tafasiri nyingi sana. Katika lugha ya kiroho sana, maji yanasimamia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maji yanasimamia mataifa, lugha na watu wa rangi mbalimbali. Manake mataifa yote, lugha zote na watu wenye rangi mbalimbali, Waingereza, Waafrika, Wahindi, wote walikuwa kwenye kundi hilo linaloitwa tunasema maji. Kwa hivyo nataka nianze kueleza mapema na nitaenda taratibu sana, sina haraka ya kueleza kwa kukimbia, kwa sababu ninajua somo hili litakuwa msaada kwa watu ambao wanataka kutoka katika hali moja ya kiroho hadi hali nyingine. Na kati ya masomo ambayo natakiwa kanisa likazie sana ni masomo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Bwana Yesu alipoondoka alihakikisha. Mimi nampenda Yesu kwa kitu kimoja, ni mtaratibu na ni mkweli na ni mwaminifu. Alipokuwa anaondoka alihakikisha kanisa linabaki chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Alihakikisha, hakuweza kukaa mkataba na mtu yeyote, ila alisema mimi nikiondoka yanipasa kuondoka, ila nitakapoondoka atakuja yule Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, msaidizi wenu. Kwa hivyo Yesu aliainisha wazi, aliweka wazi, adhihirisha wazi, alionyesha hadharani kwamba yeye anaondoka, lakini lazima abaki yeye Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo kanisa lolote ambalo litakosa kufundishwa habari hii, mtu yeyote ambaye atakosa kufundishwa habari ya Roho Mtakatifu na kuwa naye, nataka niseme wazi kwamba hatakuwa salama, kwa sababu utaratibu wa Mungu unajulikana. Alipoondoka Yesu akapaa, alimwacha Roho Mtakatifu, na huyo akikosekana, hilo kanisa halitadumu. Ni kwa sababu ndiye alikabidhiwa dhamana, alipewa dhamana ya hiyo kazi, kwamba kanisa litaendelea kwa uongozi wake, kanisa litapandwa kwa uongozi wake, wahubiri watahubiri kwa uongozi wake, kanisa litakuwepo tu duniani kwa kuwa yupo Roho Mtakatifu. Kwa maana halisi, kama unaona bado kuna kanisa, basi yuko na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni lazima angebaki na ni lazima asimame mpaka ile nyakati za mwisho ambapo Bwana atahitimisha safari ya Injili katika dunia na kuliondoa kanisa duniani. Haleluya. Kwa hivyo nataka nizungumze kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa kina. Kwa nini alitulia juu ya maji? Nataka niseme mambo haya alafu tutakuwa tunaelewana. Wanasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya nini? Ya maji. Sasa nimekwambia maji ni dalili na ni ishara ya vitu viwili vikubwa vinavyoifahamu. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu mwenyewe, hayo maji. Lakini maji pia yana maana ya watu wengi, makabila, mataifa, lugha mbalimbali za watu duniani. Kwa hivyo tunaanza kuona mwanzoni Mungu anataka kufanya uumbaji. Hakuna kilichopo, dunia ni tupu isiyofaa. Mwanzo dunia iko tupu, haifai, haina umbo. Lakini Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu mwenyewe, haleluya, Kwa hivyo hajaanza kufanya uumbaji wowote. Anakuja Roho wa Mungu anakaa juu ya maji. Kuna nini? Kwa nini uumbaji haujaanza? Alafu yeye Roho anakuja anakaa juu ya maji. Uumbaji haujaanza kabisa. Sababu hajasema na iwe miti na nini, havijafanyika vyovyote. Kwa hivyo unaanza kuona mapema kwamba Roho wa Mungu alikuwa muhimu sana katika uumbaji.
Amen.
Alikuwa wa kwanza sana katika uumbaji. Alihusika katika uumbaji.
Amina.
Roho wa Mungu alihusika. Alikuwa wa kwanza, wa kina, wa kuzingatiwa katika uumbaji wa vitu vyote vilivyoumbwa. Ndio maana amekaa juu ya maji, ametulia juu ya maji. Haleluya.
Amen.
Na cha kushangaza, Roho wa Mungu hakukaa juu ya ardhi. Kuna tofauti sasa. Hakukaa juu ya ardhi. Ardhi ilikuwepo tu na haina muundo. Hakuna mmea, ufikirie, hakuna mmea wakati huo, hakuna kichaka, hakuna nyasi, hakuna chochote, hakuna chochote kilichokuwepo. Ilikuwa ni ardhi, haina mfumo, haina muundo. Hata mimi sijui ilikuwa inafananaje. Na hapo tayari uumbaji haujaanza. Ila Bwana alipotaka kuweka, niseme madhabahu, niite hivyo iwe nzuri zaidi. Alipotaka kuweka madhabahu ya uumbaji wa vyote vitakavyokuwepo, cha kwanza alimuidhinisha Roho wake akae juu ya maji. Inashangaza. Alimtanguliza Roho wake,
Amen.
nguvu zake zikae juu ya maji. Hapajaumbwa chochote kilichokuwa kiwepo, hapajatengenezwa chochote. Alimtanguliza Roho wake, kwa maana alikuwepo wakati kabla na mwanzo wa uumbaji. Huyo Roho wa Mungu
Amen.
alikuwepo kabla, wakati na mwanzo wa uumbaji. Alitangulia akakaa juu ya maji. Na ninapofundisha hivi, nataka nguvu yako kubwa iwe katika umuhimu wake, yaani mawazo yako yaende mbali alivyo muhimu Roho Mtakatifu sasa. Kwa sababu ninapokufundisha unajiongeza, unasema Kitanzania, unajiongeza kwamba kwa nini uumbaji haujafanyika?
Amen.
Jiulize swali. Na huyo Roho Mtakatifu tayari ametangulizwa, amekaa juu ya maji, ametulia juu ya maji. Ha? Na unajua kutulia kuna maana unasubiri jambo.
Amen.
Kama umeenda kutulia mahali, mtu akwambia kwa nini umekaa hapa stand? Unamsubiri mtu. Kwa nini umetulia hapa kwenye mti? Kuna mtu amenipigia simu anasema tukutane hapa. Kwa hivyo kutulia kulikuwa na ishara, kuna kitu ambacho Roho wa Mungu alikuwa anakisubiri. Na mnajua kwamba kabla ya mambo yote alitangulia uumbaji. Kwa hivyo alikuwa anasubiri kazi ya uumbaji ianze, akatulia juu ya maji. Haleluya. Kwa hivyo unaanza kuona namna alivyo wa muhimu katika safari ya imani, katika kanisa la Mungu na katika maisha ya watakatifu na watumishi wake. Ni wa muhimu kiasi gani kama anaweza kutangulia matukio ya uumbaji, kama anaweza kuwahi matukio ya uumbaji, kama anaweza kufika kwenye mazingira ya uumbaji kabla ya uumbaji. Nini maana yake? Ni wa muhimu sana, na sijui utaelezaje wewe, mimi sijui, siwezi kuelezea, lakini utaanza kuona alivyo wa muhimu. Tena niseme alivyo wa dhati na wa pekee. Maana yake niseme wa pekee ndio watu waelewe vizuri, kwamba alivyo wa pekee katika mambo yote yatakayofanyika hata baada ya uumbaji kwanza. Alivyo wa pekee kwa sababu anatangulia. Na ninyi mwajua maafisa usalama huwa ni wa pekee sana kwa rais wa nchi.
Amen.
Maafisa usalama huwa wanawahi kama ni Mwanza anakuja rais, wanaweka mazingira yote mazuri, na wakiona kuna shida wanamwambia tunaomba usije, rudi, au ukija shukia mahali fulani, tutakuja kuchukua, na ukitoka hapa tutakutolea mahali fulani. Maana wamesoma ramani ya Mwanza nzima, siku nyingi wamekuwa Mwanza, Wakidadisi mpaka na makanisani, mpaka misikitini, mpaka wapi, mpaka kwenye viwanja vya sasa, wameenda kwenye maofisi kule, wameangalia kila kitu kwamba mazingira yako salama ya mtu wetu kufika hapa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba anayetangulia kabla ya matukio ana umuhimu mkubwa sana.
Amen.
Hallelujah. Yes. Kwa hivyo unaweza kuona Roho Mtakatifu alikuwa na umuhimu gani? Kwani atangulie kwenye maji na aketi juu ya maji, atulie? Kwani atangulie? Uumbaji haujafanyika. Yeye ni nani? Sasa unaanza kueleza vizuri. Ana nini? Kuna kitu gani kinasukuma Mungu afanye matukio hayo kwa kutanguliza Roho wake juu ya maji? Kwa hivyo unaanza kuona kwa mbali faida zake, alivyo wa dhati, alivyo wa muhimu, alivyo wa pekee katika tukio zima la imani yetu.
Amina.
Haleluya. Na ndio maana hata mtu hajaokoka, anayemshawishi ni Roho Mtakatifu. Wewe hubiri unavyohubiri, yeye ndiye atakayemshawishi. Sikiliza haya maneno, ni kweli, amini, nenda uokoke. Yakubali haya maneno ni ya kweli, ni amini na ni kweli. Yaani Roho Mtakatifu anaongea na mtu kuliko mhubiri anayeongea.
Amina.
Kwa maana kabla ya tukio la wokovu anatangulia mbele, anaandaa njia, anasema kwamba hakuna ajaye kwangu Kristo. Anasema hakuna ajaye kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Anavutwa na Baba kwa namna gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hubiri hubiri hivyo, sema usema, mtu haji, haokoki mtu mpaka Roho Mtakatifu ameenda amemshawishi kumwambia maneno haya uliyoyasikia ni hakika, ni amini, ni kweli, yashike, nenda uokoke. Kweli ni kweli, wanabishana hapo na Roho Mtakatifu, wanaulizana maswali. Ni kweli, akili zake zinaongea hivi, Roho Mtakatifu anaongea. Ni kweli, nenda utapata amani ya maisha yako. Anaenda anaokoka, unasikia mimi nimeokoka sasa, nimepata amani. Nini maana yake? Roho Mtakatifu anatangulia tukio fulani la msingi sana, anatangulia. Kwa nini awe wa kutangulia? Umuhimu wake sasa ni mkubwa wa ajabu na sio wa kukosa kufundisha kanisani. Unaweza kufundisha watu kutoa, unaweza kufundisha watu kuvaa, unaweza kufundisha watu sio kufanya nini, unaweza kufundisha watu namna, yani ufundishe kila unachoweza kufundisha, lakini mambo hayo yanaweza kufeli yote. Narudia, yanaweza kufeli yote isipokuwa huyo ametangulia. Haleluya. Na hii sijawahi kumfundisha Roho Mtakatifu kwa namna hiyo, sijawahi. Kwa sababu yeye ni wa kwanza, yeye ni wa kutangulia katika matukio yote, anawahi mazingira. Safari ya wana wa Israeli hawajataka kwenda mahali popote, anatangulia, anaweka ishara, anaondoka ili waende, anazunguka ili wazunguke, anasogea ili wasogee. Nini maana yake? Ni wa muhimu, ni wa muhimu sana, ni wa muhimu sana sana. Roho Mtakatifu sio wa kupuuza,
Amina.
sio wa kufundishwa juu juu, eh? Sio kumwambia tu mtu unajua Roho Mtakatifu yuko hivi, haya amen, tupokee sasa. Haiendi hivyo. Lazima mtu aelewe kina huyu Roho Mtakatifu alivyo wa muhimu. Eti uumbaji haujafanyika, anawahi tukio. Nimekupa mfano wa maafisa usalama wanaoongoza gwaride la rais, wanaongoza msafara wa rais, wanawahi mazingira mapema, na kazi yao ni kuweka mazingira salama, mazingira salama kwa ajili ya kiongozi wao ajaye.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anataka kufanya uumbaji, aliweka mazingira salama kwa ajili ya kazi ya uumbaji itakayokuwa imekamilika. Na ndio maana hata uumbaji ulipoanza aliangalia kila kitu akasema kimekamilika. Aha, kwa maana alipowahi Roho Mtakatifu, alipowahi Roho wa Mungu juu ya maji, wakati uumbaji unafanyika, kila kitu kilifanyika sawa sawa na ratiba ya mbingu, sawa sawa na Mungu alivyotaka. Na kilipokamilika, Mungu alipoona akasema ni sawa, kila kitu kimekamilika.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nataka nifundishe Roho Mtakatifu mpaka umpende, utamani na ukusudie kukaa naye siku zako zote. Kwa sababu ukimsikia anavyoenda, ukisikia tu mambo yake, unaweza ukaelewa ana maana gani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaonyesha kwamba yeye ni wa muhimu sana kwa sababu ametangulizwa. Amewekwa mahali kabla ya matukio ya uumbaji. Kumbuka hakijawepo kitu kinachoumbwa. Alitangulia juu ya maji. Alafu sasa baadaye utasikia uumbaji unafanyika. Na ametangulia, alafu anafanya vitu viwili tu. Biblia yangu inasema kwamba alitulia juu ya maji. Hovering ni kule kutulia. Hakwenda nje ya mazingira ya maji.
Na nimekuambia maji ni ishara ya Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini ya pili ya rohoni ni watu, makabila, rangi na lugha mbalimbali za dunia. Kwa hivyo unaweza kujua kwamba Roho Mtakatifu akawa na sehemu nyeti sana ya kuweza kutulia juu ya kitu hicho, kielewe vizuri.
Amen.
Juu ya, lakini sio mimea, sio viota vya ndege. Akaenda juu ya maji, manake alikuwa ni wa muhimu sana kuwatangulia wanadamu. Kwa hivyo yeye alikuja akakaa juu ya watu wote wanaitwa wanadamu wa dunia wote katika roho. Tayari alikuwa amekaa juu ya uso wa anasema juu ya maji. Na vilindi vya maji kibibilia ni mataifa, ni lugha mbalimbali, nchi mbalimbali zenye watu. Kwa maana hivyo anazungumzia swala la watu na serikali zao na watu, kwa maana watu tu.
Amen.
Kwa hivyo unaona wanadamu walivyokuwa msingi kwa Mungu. Ndio maana hapa anatanguliza akae juu ya maji, lakini maji ishara yake ni watu, mataifa, lugha mbalimbali. Kwa hivyo wanadamu watakapokuja kuumbwa, analazimika kukaa juu yao. Ndio maana yake. Ili wawe salama, analazimika kukaa juu yao, kwa sababu alipotangulizwa katika uumbaji alionyesha ishara kwamba mimi nitakuwa juu yenu. Ndio maana hata Roho Mtakatifu alipokuja wakati Yesu amepewa ile kitabu cha Torati akisome kwenye hekalu, akasema na Roho wa Bwana yu juu yangu, hakusema chini yangu. Na Roho wa Bwana yu juu yangu, hakusema chini yangu.
Amen.
Haleluya. Ukisikia hiyo somo unaweza ukaruka juu kaenda mbinguni. Yaani unasikia tu kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, hakusema yuko chini yangu au pembeni mwangu. Roho wa Bwana yu juu yangu, niwatangazie. Kumbe alitangulia matukio yote na akawa juu, hakuwa chini.
Kwenye maji juu
Na juu maji hayo ni watu, ni mataifa, ni lugha mbalimbali. Wakuria, Wahadzabe, Wasukuma, Wajita, wote walikuwa chini hapo. Kwa hiyo anakaa juu ya hao watu wote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika uongozi kwa mwanadamu. Atakaa juu ya mwanadamu, atamuongoza, atamtengeneza, atamweka sawa na Mungu.
katika usalama wetu.
Tulie tu. Wewe sikiliza tu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo hili ni refu. Maswali yatajibiwa, yote yatajibiwa, tusitulie, sijali, yatajibiwa yote. Hili linakwenda mpaka Disemba. Ile Roho Mtakatifu mpaka Disemba, uandae daftari. Halikatizi Jumapili, yani kila siku tunakuja kujifunza hivi. Ili watu wajue kwamba kumbe ndivyo ilivyo. Sasa kama alitangulia anasema akatulia juu ya maji. Maji nimesema maana yake. Kwa hivyo unaanza kuona kwa mbali kwamba alikuwa muhimu kiasi gani. Uumbaji haujafanyika. Kwani asingetulia juu ya nchi, ardhi? Akaenda kwenye maji. Aha. Haleluya. Alafu sikiliza, neno lingine nimesema kwa brooding, akaweka vizazi. Sasa sikiliza, maji nimesema ni watu, maelfu, maelfu, mamilioni ya watu watakao kuwepo duniani kipindi kinachokuja. Lakini yeye kaenda akaweka vizazi. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba Roho Mtakatifu anahusika katika kuumba vizazi, kuumba vizazi, generations.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu anahusika kwenye kuumba vizazi, kuvitengeneza vizazi, vizazi vya wacha Mungu, vizazi vya watu wa Mungu, vizazi vya watakatifu, vizazi vya wenye haki, vizazi vya watu wataumbwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Alikuwa anatoa ishara kwamba vizazi vinakuja na vitakuwa vingi sana kama maji mnayoyaona. Lakini vizazi hivi nitasimamia mimi kuviumba. Na ndio maana hata wakati wa Nikodemo Yesu alimwambia, naruka tu mbele. Wakati wa Nikodemo Yesu akamwambia, usipozaliwa kwa Roho na kwa maji, haleluya, hautaweza kuingia ufalme wa Mungu. Aha, baadaye inakuja kwamba usipozaliwa kwa Roho hautaingia. Hapa hautauona, hapa hautaingia. Sasa unaona anazungumzia maji na huyu anakuja na kaa juu ya maji, vinafanana. Na maji nimesema, amesema katika Biblia yangu kwamba brooding, maana yake alipokuwa ametulia juu ya yale maji, eti kuna kitu alikuwa anakifanya, alikuwa anaweka vizazi. Maana yake mbari za ukoo, familia, lugha mbalimbali, mataifa mbalimbali, alikuwa anafanya matengenezo yake katika roho kabla ya mwilini. Yeye anaanza kutengeneza makabila, rangi mbalimbali, watu wa aina mbalimbali kabla ya uumbaji kufanyika. Ameanza kutengeneza vizazi vitakavyomcha Mungu, vizazi vya wanadamu, vizazi vya maelfu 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 maelfu, Maelfu ya watu ambao watamtumikia Mungu, watamwabudu Mungu, vizazi vya aina mbalimbali. Alianza kuviandaa akiwa ametulia juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi bila shaka unaelewa Roho Mtakatifu ni wa msingi, ni wa muhimu sana, sio kupuuzwa sana. Ni wa muhimu sana kwa sababu ndiye anaweza kuandaa hata vizazi vinavyokuja, na ndiye alianza, yani vizazi vyote tunasikia vyote vya dunia kabla havijawepo, yeye alitangulia mbele yake. Na hivyo tunaweza kusema tungemuuliza Roho Mtakatifu muda huo, kama wangekuwepo watu wakamuuliza, je, unaona vizazi vingapi? Angesema kuna vizazi vingapi vya uumbaji. Yaani mpaka na wanyama wangeumbwa, angesema, kwa maana alitangulia matukio. Vizazi vya wanyama wote, vizazi vya wanadamu wote, vizazi vya kila kitu, vizazi. Lakini hapa nazungumzia vizazi vya wanadamu kwa sababu ndani ya maji hakukuwa na ishara ya wanyama. Ilikuwa inazungumzia habari ya vizazi vya wanadamu vitakavyokuwepo mbele. Alitangulia tukio ili aanze kutengeneza mazingira ya vizazi hivyo kabla ya wakati wake. Alivyo Roho Mtakatifu mbele ya safari ya kanisa, mbele ya watakatifu na mbele ya watumishi wake, ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana tena wa ajabu kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na yeyote atakayepuuzia habari hizi, sijui kwa habari yake kwenye ufalme, sijui, kwa sababu ninahisi na ninavyojua kunaweza kuwa na kasoro kubwa katika habari ya kumjua Mungu. Haleluya. Hivyo kunaweza kuwa na kasoro kubwa sana katika habari ya mtu kumjua Mungu ikiwa habari ya Roho Mtakatifu itaonekana kama ni jambo dogo sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kujua hiyo ni kweli, sasa ukitaka kuangalia nini kitoka inaendelea, nimezungumzia habari za kukaa juu ya vizazi na kutangulia vizazi na kuviandaa vizazi kabla ya majira yake na wakati wake timilifu wa kuwepo vizazi hivyo. Twende Mwanzo 1:26 usikie mambo ambayo Mungu anayasema kwa habari ya vizazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Hebu soma usikie.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Amen.
Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Naomba nieleze haraka, maana ndio andiko letu la mwisho kwa siku ya leo. Haleluya. Biblia yangu ya Amplified Bible inasema hivi: And God said, let us. Mungu akasema na tumfanye. Mabano yake Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wakakubaliana katika Roho, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hivyo unaona ndani ya mabano matatu kuna Roho Mtakatifu. Mwanzo nimesema alikuwa juu ya maji, nikasema akaweka vizazi. Nimekuja kwenye uumbaji, anasema kwamba naye Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Na anasema nani? Wanasema wanasemezana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Samahani, katika uumbaji wa mtu malaika hawakujadiliana, maana waliumbwa pia. Haya, nirudie. Katika kumuumba mwanadamu malaika wasingeingia kwenye mjadala kwa sababu nao ni viumbe walioumbwa. Hivyo walioingia kwenye mjadala ni nafsi tatu za Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ndizo ziliweka mjadala wa rohoni kuhusu uumbaji wa mwanadamu ambaye hapo awali ana ishara ya maji alipokuwa amekaa Roho Mtakatifu ametulia juu. Kwa hivyo unaona kwamba Roho Mtakatifu yeye alikuwa mwanzo katika mambo hayo na alikuja kuhusika kwenye uumbaji moja kwa moja. Na wanasema hao watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi zao za Mungu zinajadiliana kwa habari ya uumbaji, kwa sababu ilitakiwa mwanadamu awe na sura sio ya malaika, Awe na sura ya Mungu katika roho. Haleluya.
Amen.
Unasikia vizuri? Kwa hivyo malaika hawakuumbwa na sura ya Mungu katika roho. Yes. Walioumbwa kwa sura ya Mungu katika roho ni wanadamu. Ungemshangaa Mungu alivyo ajabu. Na ndio maana malaika wanafanya kazi kwa amri na maagizo. Wakikosea hawana msamaha. Lakini mwanadamu kwa sababu aliumbwa kwa sura yake, anaitwa mara nyingi aokoke na kutubu. Mara nyingi. Amerehemiwa mara nyingi. Anatafutiwa msaada mara nyingi. Hata alipopotea Mungu ilibidi amtume Yesu aje kumtafuta. Ni kwa sababu yeye alikuwa asili ya sura ya Mungu katika roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Atakayesikia somo hili ataelewa kwamba Mungu akasema na tumuumbe. Nani? Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Mfano gani? Wa rohoni, mfano wa uungu, mfano wa uchaji wa Mungu, mfano wa utakatifu na haki, mfano wa kiroho, sio mwili. Maana ukituangalia tuna sura tofauti katika mwili.
Amen.
Ilikuwa na maana ya rohoni. Na anasema alipofanya hivyo, anasema tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Na kama ni mfano ni wa kiroho, anasema waweze kutawala. Aha. Kumbe ile umbo la kiroho walotengenezewa wanadamu katika roho ndio umbo linalowapa uwezo wa kutawala.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mwanadamu akipoteza umbo la kiroho hawezi kutawala. Marufuku.
Amen.
Mara tu anapopoteza ile sura ya Mungu, ile umbo la Mungu, kutawala marufuku. Kwa sababu tumtengeneze kwa sura na mfano wetu, maana yake awe kama sisi, ndio maana yake. Ukitengeneza mtu kwa mfano wako, kwa sura yako, maana yake ni wewe. Wewe ni yeye, yeye ni wewe. Ndio maana yake. Haleluya. Na nataka uelewe ili tu ukiwa unatembea barabarani, mama, ukirudi nyumbani unasema Roho Mtakatifu nakuhitaji.
Amen.
Nakuhitaji. Wala usiombe maombi mengi. Pita tu njiani ukisema nakuhitaji. Kila siku nakuhitaji. Kuhitaji Roho Mtakatifu. Na utampokea na utakuwa naye, utajaa. Utaona nguvu zake kwa sababu ni wa muhimu sana. Anasema na tumuumbe kwa sura hii, mfano na sura yetu. Maana asiwe sura ya ng'ombe kiroho, lakini asiwe sura ya paka kiroho. Haya. Hivyo ukiona wanadamu watajaribu kubadilishwa na shetani ili wawe sura ya paka katika roho, hii ni kosa kubwa sana. Adhabu yake ni jehanamu. Wawe fisi ni makosa makubwa sana. Kwa sababu haitakiwi kubadilishwa uwe fisi.
Wamo wengi.
Subiri. Haleluya.
Amen.
Najaribu kusema unielewe, adhabu yake ni kubwa jehanamu, ndio maana yake. Umeelewa? Adhabu yake ni kubwa jehanamu ya moto, kwa sababu hairuhusiwi.
Ni
Maana mtu aliumbwa kwa sura ya Mungu.
na matendo.
Na ndio maana Mungu hajawahi kutuma mtu aende kuhubiri ng'ombe waokoke, mbuzi waokoke, fisi waokoke. Hajawahi. Anatuma mtu anawaambia, waambie watu waokoke, wamwamini Yesu.
Amen.
Kwa sababu aliyeumba kwa sura ya Mungu kiroho ni mwanadamu tu, wala si vingine, wala kuku hakuumbwa hivyo. Na ndio mwenye uhai. Haya, nisikilize. Namaliza. Namaliza tu na nyumbani. Muda wetu umeisha. Haleluya.
Amen.
Hebu nisikilize vizuri. Nimesema hivi. Roho Mtakatifu alivyo muhimu kwamba sasa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sawa? Anasema ili wanadamu hawa baada ya kuumbwa hivi watawale. Kumbe kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu kunafanya mtu awe na uwezo wa kutawala. Kupoteza sura na umbo la Mungu ina maana utapoteza kutawala. Haya. Utakuwa na pesa zitakushinda kuzitumia. Utakuwa na mali utawanya. Chuma ulete watachukua, kila kitu kitaenda. Aha. Utakuwa na nyumba utaziharibu. Utakuwa na mwili mzuri tu utauharibu kwenye zinaa. Kila kitu utakivuruga. Kwa sababu gani? Umbo la sura ya Mungu katika roho umepoteza.
Amen.
Kwa lugha rahisi, ukipoteza umbo la sura na umbo la Mungu na mfano wa Mungu na sura yake katika roho, maana unapoteza na utawala wake.
Amen.
Huwezi kutawala ukiwa katika hali hiyo.
Amen.
Na ukibaki na sura na mfano wa Mungu, ni rahisi kuyaendesha maisha na kutawala, kwa sababu sura hiyo ndio imepewa uwezo. Mwili haujapewa uwezo wa kutawala, ila ile sura, watu hawajui kwamba sio kuwa na uwezo wa kimwili, ile sura ya rohoni ndio ilikabidhiwa uwezo wa kuendesha mambo, kuyaratibu, kuyaendesha na kutawala. Ile sura na umbo la rohoni.
Amina.
Yes. Chukua pesa nyingi, milioni 6, umpe mtu ambaye hana sura ya Mungu. Sio muda mfupi atakwambia hazipo. Ulifanya nini? Sijui. Ni sura gani? Sura ya kiroho haipo itakayomwezesha.
Amina.
Mtu ataumbwa na umbo zuri mdada, atapotelea kwa wanaume. Kila mwanaume atamshika tu.